Na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, katika timu pendwa kabisa Singida Black Stars, tunakwambia vibe la chui. Chama, hebu sema kwanza vibe la chui.
Vibe la chui.
Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Poa, unajisikiaje kujiunga na Singida Black Stars?
Ah, najisikia vizuri, niko na furaha kujiunga na Singida. Najua Singida ni timu kubwa sasa hivi, sio tu Tanzania, lakini sasa hivi ni muda labda wa kujitambulisha kwenye Afrika Mashariki. I think since we have a chance to play in the Confederation, if we do better then we can also do well continentally in Africa. Kwa hiyo niko na furaha.
Okay, kwa mara ya kwanza mapokeo yako yalikuwaje uliposikia ama ulipopigiwa simu na president wa Singida Black Stars kujiunga na Singida Black Stars? Ulipokeaje taarifa?
Ah, nilipokea taarifa kwa uzuri na kwa furaha kama nilivyosema kwanza na kwa heshima tena na mimi nikajibu na tukaongea vizuri. Kwa hiyo niko na furaha kuwa hapa na nahisi tutafanya kazi nzuri na naomba Mungu atusaidie kama timu nzima.
Okay, kuna malengo ya mwalimu lakini kuna malengo ya mchezaji mmoja mmoja. Malengo yako ni nini hasa katika klabu yetu ya Singida Black Stars?
Ah, ni kweli kuna malengo ya mwalimu, kuna malengo ya timu, alafu kuna malengo ya mchezaji. Kikubwa ni malengo ya klabu kwa sababu ndio main objective, ndio main point ya kwetu wote kama wachezaji. Bila timu mchezaji hana kazi. Lakini kwangu mimi nahisi ni kuendelea tu kupambania timu na kupambania malengo ya kochi, malengo ya timu, alafu na kusaidia timu ndio muhimu sana. Malengo ya kwangu mimi binafsi yataonekana uwanjani tu nikiwa nafanya kazi ya timu.
Unawaambia nini mashabiki wa Singida Black Stars?
Ah, ni kuwa motivate tu kwamba waendelee kusupport timu yao na sisi kama wachezaji tutaendelea kufanya kazi ili wafurahi. Kwa hiyo watuombee na watupe nguvu through support yao kuja uwanjani vile vile kama tunacheza watupe support, na sisi tutapambania timu na tunawapambania wao ili wafurahi.
Asante sana Chama.